Tuna system ambayo tunawasiliana, lakini kubwa zaidi, maana nimesikia wengine walizungumza swala la nani aje kutusaidia. Sisi vyombo vya dola ndio tunaweza tukaona sababu hiyo, na tukiona kuna hiyo sababu tutamshauri Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais kwamba tulikuwa tunafikiri hapa tusaidiwe. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, kwa hali tulionayo, sidhani kama tuna sababu ya kuhitaji watu kuja kutusaidia. Ni lazima tuendelee kulinda heshima ya nchi yetu, kwa sababu matukio mengi ambayo mnajua yamefanyika, nyinyi ni mashahidi. Nchi hii, kama mnakumbuka, siku za nyuma tulikuwa na mabenki yetu mengi sana, watu wameuawa na fedha zimechukuliwa nyingi. Jeshi hili hili na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeweza kumaliza, hatukuomba mtu. Mnakumbuka habari ya Kibiti, kila siku watu walikuwa wanachinjwa. Jeshi hili hili na vyombo hivi hivi vimefanya hiyo kazi, hatukuomba mtu, hatukuomba taifa la mtu. Mimi kubwa ninalosema ni kwamba Watanzania, aminini jeshi lenu. Mimi nakutana na majeshi mbalimbali nchini, tuko vizuri na tuko vizuri sana. Sasa inapofikia ukashindwa kuamini jeshi lako, kila tukio likitokea tunaita watu kutoka Marekani, kutoka wapi, kutoka wapi, yani ni mindset. Investigators ni wale, shule tumekwenda, weledi tunao wa kufanya investigation. Kwa nini huyo mtu anakuja si atalipwa? Na tumeshindwa nini? Sasa ukichukua historia ya nyuma, matukio yametokea na tumeweza kuyashughulikia. Leo kwa nini tuseme kwamba tunataka huyo aje, tunataka huyo aje? Kwa ajili ya nini? Kwa mali walionayo, kama bila jeshi la polisi na vyombo vya dola, hiyo mali wasingekuwa nayo, sababu watu wanatafuta hiyo mali. Kwa hiyo kama anakosa imani na jeshi la polisi kwa sababu Mo katekwa, ni aibu sana. Nchi kama ya kwetu singekuwa na amani na utulivu, huo utajiri usingekuwepo. Utajiri unakuwepo kwa sababu ya usalama uliopo. Huwezi kufanya biashara kama hakuna usalama. Kuna watu wanatamani sana mali walionayo wao na hawawezi wakaipata kwa sababu ya jeshi lililopo pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama vilivyopo. Kwa hiyo kama wamepoteza imani kwa hilo, ni shauri lao. Lakini kama ni watu wanaelewa, ni watu wazima, wanajua wamepitia vipi na usalama ambao uko nchi hii, sidhani kama wanalaumu. Lakini kubwa zaidi, tumekuwa tunawasiliana nao, wanashukuru sana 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 sana, kwa sababu jeshi lao hatulali na hatulali, na niwaambie hatulali. Na mimi huwa ni mwazi sana. Huyu anataka kuharibu taswira ya nchi yetu, tukimkamata atajua hii ni Tanzania. Na niwape salamu tu, inawezekana kuna waandishi wa habari mnawajua pia. Mimi wanasema nitakugonga kwa mujibu wa sheria, kwa sababu haiwezekani sasa tunakwenda siku ya 9 tunazunguka, watu wangu hawalali. Sasa tukikukamata utajua hii ni Tanzania.